Nichukue nafasi hii kuwashukuru sana kwanza kwa mahudhurio haya makubwa ya watu wote ambao wamehudhuria hapa kuja kusikiliza utekelezaji wa ilani ya uchaguzi wa miaka 5. Kwa hiyo kwa maana tu ya uwakilishi tumefanya kazi hiyo kuhakikisha serikalini fedha zinakuja, lakini pia tumesaidiana pia kama wana Meatu pamoja na wabunge wenzangu wa Meatu kuhakikisha kwamba fedha zinakuja, pamoja na wabunge wenzangu wa Simiyu kuhakikisha kwamba fedha zinakuja. Na niseme kwa mfano kituo chetu cha afya hiki cha Mwandoya hapa, tulikuta tu hii ilikuwa sawa tu na zahanati. Ilikuwa sawa tu na zahanati ya Mwaburutagu ambacho leo ni kituo cha afya ambacho kina kila kitu. Nilinunua pale ultrasound, watu wakaanza kupimwa, mashine ambayo hata baadhi ya hospitali za wilaya hazina, lakini Mwandoya wanayo na wanapima. Sasa hivi tunajenga jengo kubwa sana la wodi ya akina mama, kubwa la kisasa, ambalo mpaka kukamilika litagharimu shilingi milioni 150, na sasa hivi litakamilika ndani ya mwezi huu, litakuwa limeshaisha. Tunategemea maji ya kutoka mradi huu wa maji Igobe kuleta maji pale kwenye kituo chetu cha afya. Lakini bado tumechimba kisima pale mita 120 kwenda chini, ambacho ina uwezo wa kusupply maji yote kwenye kituo chetu cha afya yenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 105. Bado tumeleta ambulance mpya ambayo kutokana na uwezo mkubwa wa madaktari wetu saa nyingine inafanya kazi tu ya kuleta wagonjwa kuwaleta pale, yenye thamani ya shilingi milioni 120. Kwa hiyo hospitali hii tu kwa haya tu machache, acha hayo miradi mingine hiyo, hii ya miundombinu tu ya ujenzi pamoja na maji ni takribani milioni 800. Kwenye elimu, shule ya sekondari Mwakisandu, wale watoto wanasafiri kilomita 10 kila siku kuja na kurudi kilomita 20. Vingine vidogo sana vimefaulu mtihani, lakini ukweli bado havijaweza kujitegemea. Vinasafiri, vinapitwa, wakati mwingine usafiri mabasi hayajapita, magari hayajapita, kinatembea kutoka hapa mpaka Mwakisandu. Vingine vinaamua kujipikia hapa. Mtoto hajawahi kufundishwa hata kusafisha sufuria, anaanza kujifunza kusafisha sufuria. Matokeo yake wamekuwa wanashindwa kabisa masomo na wanasoma kwa tabu kubwa. Tukajenga madarasa mawili haraka haraka, nikatuma na fedha tukaweka madawati, nikatuma na fedha tukaweka vyoo matundu 8, tukakataliwa kusajiliwa. Tukawabembeleza hao watoto wananyanyasika mno, wanateseka mno, jamani wasaidieni, tukanyimwa. Mwaka wa kwanza tumehangaika, nyumba iko tayari, madawati yako tayari, vyoo viko tayari, tukanyimwa. Nikasema ipo siku. Ilipofika siku nikaomba msaada kwa Wajapani. Na kwa sababu Mungu yupo, Wajapani wakanikubalia, nikapewa shilingi milioni 206 keshi, na zikawekwa kwenye akaunti, sio kwamba mtakuwa mnarudia zikiisha. Zikawekwa kwenye akaunti ya Kisesa Development Fund milioni 206. Na tukakubaliana pale Mwabuma, pale Mwakisandu pale wajenge madarasa 3 na vyoo matundu 12. Maji na kwenyewe tunapiga hatua nzuri tu. Itinje pale nyinyi ni mashahidi, hatukuwa na huo mradi wa maji. Leo tuna mradi wa maji na umekamilika na unatoa maji. Milioni 450 zimewekezwa na serikali ya Dr. John Pombe Joseph Magufuli chini ya uwakilishi wa viongozi wenu diwani na mbunge. Rubiga Mwamashimba milioni 822. Barabara tumeendelea kuziboresha barabara zetu na tumeendelea kujenga madaraja mengi. Nyinyi mnajua hii barabara yote hii kutokea kule Kisesa mpaka Ngoboko ni kilomita 71. Katika kipindi chote ilikuwa haina daraja hata moja. Awamu zote na vipindi vyote haikuwa na daraja hata moja. Madaraja yote yalikuwa ya chini na watu walizuiliwa na mito mingi sana. Tumeweza kujenga daraja la Kisesa, tumejenga daraja la Ntobo 1, tumejenga daraja la Ntobo 2, tumejenga daraja la Inonerwa, tumejenga daraja la Mwakaruba ambayo ni Igobe hiyo Mwakaruba, tumejenga daraja la Chula, tumejenga daraja la Fripo, Tumejenga daraja ya Changanyikeni zaidi ya madaraja 7 na vingine vidogo vidogo, na fedha zilizotumika ni zaidi ya bilioni 3. Umeme tumefunga na mpaka sasa hivi Mwakisandu umeme unawaka, Tindaburiki umeme unawaka, Marwiro umeme unawaka, Kisesa umeme unawaka, Maukoli umeme unawaka, Mwakasumbi kama sikosei na kwenyewe kutakuwa unawaka sasa hivi. Nadhani mpaka Mwabuma utakuwa unawaka. Vijiji vyote vitawaka umeme. Vijiji vyote vya jimbo la Kisesa vitawaka umeme. Kwenye mawasiliano kwenyewe tumefanya kwa kiwango kikubwa. Mawasiliano tumepata mitandao, tuna vijiji vichache sana ambavyo tunahangaika navyo kwenye mitandao. Kama kata ya Isengwa ndio moja ya kata ambayo ina changamoto kidogo, Mbugabanya, kata ya Mbugabanya ina changamoto kidogo na mtandao. Kilimo tunavyopambana usiku na mchana kuhakikisha kwamba mnapata mbegu bora, kuhakikisha kwamba masoko yenu tunayalinda. Mtakumbuka tukio la mwaka jana tulilofanya na madiwani wenu, ambapo kulitokea shida kubwa sana, tukalazimika kuhakikisha kwamba ununuzi wa mazao unakuwa wa uhakika, na hata walau ndio tukaweza kufanikisha hata hatua hiyo ambayo tulioifikia. Tukakuwa na tatizo kubwa sana la fedha, tukaunganisha nguvu zote mpaka taifa, mpaka fedha za wananchi zikapatikana. Mifugo, wengi wenu mlishuhudia kwamba tumetekeleza mambo makubwa katika jimbo hili kwa maana ya sekta ya mifugo. Juzi tu hapa tumezindua hospitali ya mifugo ambayo imejengwa makao makuu ya wilaya yetu ya Meatu. Tumezindua hospitali ya mifugo. Mifugo ya Watanzania, mifugo ya Wanakisesa sasa itatibiwa ndani ya wilaya yao. Na hospitali kama hiyo ilikuwa inapatikana Mwanza kwa ukanda huu. Pia tumekarabati majosho 12 na zimetumika zaidi ya shilingi milioni 51 katika zoezi hili. Uhimilishaji wa ng'ombe tumehimilisha katika jimbo hili ng'ombe 1800 bure. Wizara yangu ilikuja ikatoa huduma hiyo ya kuhimilisha, wananchi wakahudumiwa mifugo yao na wakahimilisha bure. Hata sasa hivi wako viongozi hapa wa chama wengi tu sasa hivi wana malalamiko makubwa. Mbunge alituahidi kutununulia baiskeli, hajanunua, wamenuna. Wengine pikipiki zimeharibika, hazijatengenezwa, wamenuna na wanasema maneno mengi sana. Na mimi bahati nzuri nayapata yote mpaka na sauti. Lakini nachotaka niseme, mimi kama kiongozi wenu nayafanya haya mambo ya chama kwa maana ni lazima viongozi wetu waweze kufanya kazi vizuri. Tumegawa hizi pikipiki kwa watendaji wetu makatibu kata. Makatibu kata wengine wamezigeuza kuwa mali zao, wengine wanazikopea mpaka mikopo, wengine wanaziendesha bodaboda, wengine wameenda kuziolea sijui kule. Hafanyi kazi za chama. Pikipiki mwenyekiti hajawahi kuipanda, katibu mwenezi hajawahi kuipanda, kamati ya siasa ikitaka ikiwa na mkutano pikipiki haionekani. Pikipiki ilinunuliwa kwa ajili ya chama, haijanunuliwa kwa ajili ya mtu. Lakini kata hiyo hiyo haiwezi kumdhibiti huyu katibu kata. Inataka tena mbunge wewe ndio uende. Utaratibu unajulikana, mali ya chama ni iko chini ya kamati ya siasa husika. Kama ni ya tawi iko kamati ya siasa ya tawi, kama ni kata iko kamati ya siasa ya kata. Na mtunzaji mkuu ni mtendaji huyo wa chama. Na kama mtendaji wa chama akikiuka, anaitwa kwenye kikao maalum, ananyang'anywa. Na kama ameiuza, anaenda kukamatwa aliyenunua na yeye aliyeuza, wanashtakiwa kama mwizi mwingine. Sasa mnakuja mnalia, mnalia tena. Sasa mimi Pina nimesema hiyo michango hiyo, nimekusanya hizo fedha za maendeleo, Ninazozipeleka kwenye kata hizo, kwenye makata humo wapi, kujenga sijui zahanati, kujenga wapi. Mimi sio bilionea. Familia ya Mzee Mpina ni masikini. Mimi Mpina na familia yangu sisi ni masikini. Tunapotoa hivi sio kwamba sisi ni matajiri. Kwa miradi inayotekelezwa kwa fedha ambayo nimeileta nje ya mfumo wa bajeti wa serikali ni zaidi ya bilioni 1. Ningekuwa tapeli mimi, ningeweza kuila tu wala hamna anayejua. Hizi fedha napewa na Wajapani hizi, hamna anayejua. Ningeweza kuzila tu. Marafiki zangu wananikimbilia kuniletea michango hawa. Ningeweza tu kwenda kuweka maisha mazuri, jenga magorofa, jenga magesti, jenga mahoteli, wala nisingepoteza muda. Kwani viongozi wangapi hawatumikii wananchi wao? Viongozi wangapi wanajitoa kutoa michango kabisa, fedha kabisa nzima nzima hivi? Unaenda kama hapo Tindabuliki pale, uende kutoa milioni 35, tena muda wa uchaguzi. Milioni 35. Hapa nimetoa milioni 15 muda wa uchaguzi. Ukizijumlisha milioni 15 milioni 35 ni milioni 50. Tena uchaguzi umefika.